Bismillahirrahmanirrahim. Msafara unaanza huo, msafara kuelekea Jamarati. Taasisi karibu zote kutoka Tanzania zimefuatana hapa kuanza msafara. Msafara unaanza, au unawaona ni akina mama kutoka taasisi ya Jamarati wanaelekea katika nguzo inaitwa Jamarati. Mambo yanakwenda bam bam, na huyu unayemuona hapo kiongozi wa msafara Amiri Kundecha ndio anatarajiwa kuanzisha mwendo hapo. Kama ni timu inaomwa hapo, mimi na wewe hatua kwa hatua tuone nini kitakachojiri.
Imeenda shule wanasema.
Msafara umeanza kama unavyoona mahujaji sasa, mwendo umekaza katikati ya msafara kuelekea katika viwanja vya Jamarati kwa ajili ya kutupa mawe shetani.
Na huyo unayemuona hapo juu sio kwamba amedata, hajadata huyo, isipokuwa hayo maji yanayomwaga anawamwagia mahujaji kwa sababu jua ni kali sana. Huu msafara wa kutoka Mina kuelekea Jamarati, jua ni kali sana, anajaribu kuwamwagia maji ili kupoza ukali wa joto. Sasa mradi ni mpando, ndio maana unamuona anapiga makelele, lakini yuko kamili na akili zake, analolifanya linaeleweka, na ndio maana unaona mahujaji wanamsogelea ili kuweza kuyapata hayo maji anayoyamwaga yeye. Msafara unaendelea kama unavyowaona, hao ni mahujaji wa Jamarati ikiwa wamejaribu kubeba miamvuli kujikinga na jua kali ambalo linapatikana sasa hivi katika misimu hii ya hija hapa Maka. Katikati ya msafara kama unavyoona, msafara unaendelea taratibu, hauhitaji mwendo mkali sana. Watu wanatembea taratibu taratibu kwa sababu ya msongamano wa watu walivyokuwa wengi. Kama kawaida, Amiri Kundecha kama anavyoonekana hapo na mwamvuli wake kichwani, ndio kiongozi wa msafara wetu, anaendelea kuwasindikiza mahujaji wake katika maeneo hayo ya Jamarati kwa ajili ya kwenda kutupa mawe.
Haji haji haji.
Na leo kumbuka kwamba ni mawe, wanatupa mawe katika nguzo tatu. Nguzo tatu sio nguzo moja kama ile iliyopita. Leo ni nguzo tatu. Nguzo tatu kwa maana kwamba nguzo ya kwanza, nguzo ya pili na mwisho ni ile nguzo kubwa inayoitwa Jamar Akaba. Kwa hiyo kwa ujumla wake zote zinaitwa Jamarati kwa sababu nguzo ziko tatu, ndio wingi wake huo wanavyoita wenyewe plural. Msafara unavyoonekana kwa mbali, Amiri Kundecha na kundi lake la mahujaji linaendelea, mahema ya Mina kama yanavyoonekana kwa mbali, njia ndefu kidogo, kama hauko timamu sawasawa huwezi kufika. Hebu tazama uendelee kufaidi kuona kwamba nini kinachoendelea na uweze kujua kwamba uzito wa ibada hii ya hija uko vipi. Sasa unapata kuliona jengo la Jamarati. Jengo la Jamarati linaonekana, na sasa watu wameingia ndani ya jengo lenyewe kabisa. Ndani ya jengo kelele zimeongezeka. Kelele zimeongezeka kwa sababu hapo kuna watu wengine wanatupa mawe. Inatakiwa useme bismillahi, Allahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar, lakini watu wengine wanaongeza na kelele zaidi ya hizo. Watu unaona wengine wanatumia nguvu kubwa, ingawa haitakiwi kuwa hivyo. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Nguzo ya kwanza watu wanatupa mawe. Baada ya hapo watu wanaelekea katika nguzo ya pili. Kumbuka unapomaliza nguzo ya kwanza unasimama kuelekea kibla, kuna dua unaomba hapo, unaomba dua unayotaka. Na unapomaliza nguzo ya pili vile vile unaelekea kibla, unaomba dua. Baada ya hapo unakuwa umekamilisha. Nguzo ya tatu haihitaji tena dua. Kama unavyojionea sasa hivi hapo mahujaji wamegeuza sasa, wameshamaliza kazi ya kupitia nguzo tatu, wanarudi taratibu, njia waliojia sio wanaorejea, wanarudi katika njia nyingine kabisa. Kama unavyoona msongamano umekuwa ni mkubwa mno. Jengo naloliona mbele yangu ni jengo la Jamarati, lina maeneo manne hivi. Kuna ghorofa ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Inategemea unatokea katika barabara gani ili uweze kutumia njia ya kwenda kutupa mawe. Kwa mbali wanaonekana mahujaji wa Jamarati baada ya kumaliza kazi yao ya kutupa mawe, wanarejea taratibu, mwendo taratibu, hawana haraka. Nyuma anaongoza Sheikh Kundecha, nyuma yuko Sheikh Juma.
Sheikh Juma yuko nyuma kabisa anasindikiza msafara. Kumbuka hii ni siku ya pili katika zile siku zinaitwa ayami tashrik, ayam tashrik. Siku ya kwanza ni mwezi 11 na siku ya pili ni mwezi 12 na siku ya tatu ni mwezi 13. Ndio zinakuwa zimekamilika katika zile siku zinazojulikana kwa jina la ayami tashrik. Hujaji na makasara kutupa mawe katika siku tatu, ingawa kutupa katika siku mbili ukichanganya na ile ya kwanza kabisa ambayo ni nguzo moja, inatosha kabisa kuweza kukamilisha. Ikiwa una dharura zako, basi unaweza kuondoka katika maeneo ya Mina ukarudi katika mji wa Maka. Baada ya kukamilisha zoezi lile la kupiga mawe kule Jamarati na kurejea katika mahema Mina, msafara ukaondoka tena Mina kurejea Maka. Baada ya kufika Maka ni mapumziko mafupi sasa. Kama unavyojionea hapo, watu wanaelekea katika msikiti mkubwa au haram kwa ajili ya kukamilisha ibada yao. Kukamilisha ibada ina maana kwenda kufanya tawafu. Tawafu hii inaitwa tawafu liifadha. Tawafu liifadha ni tawafu ambayo inakamilisha ibada ya hija kwa ujumla wake. Baada ya maeneo ya Safa na Marwa.
Mahujaji wa Jamarati ndio wanaanza kufanya tawafu ya mwisho, inaitwa tawafu ifadha. Tawafu ifadha ndio wanataka kuanza mahujaji sasa hivi, wanaenda kwenye kituo cha kuanzia. Hiyo ndio Al-Kaaba. Hapa leo ndio tunataka kukamilisha ibada ya hija. Ibada ya hija unakamilisha kwa kufanya tawafu ifadha.
Haya, katikati ya zoezi hapo ni Al-Kaaba, ndani kabisa Al-Kaaba, msongamano kama unavyojionea, msongamano ni mkubwa sana. Hao wengine kuna kiongozi wao na waongoza kwa dua, ingawa haifundishwi iwe hivyo. Kila mtu anatakiwa ajiombee dua anayotaka mwenyewe, lakini wengine wanakuja kwa makundi na kiongozi wao anawaelekeza au anawafuatisha dua, wamfuatishe yeye, anaanzisha dua, wao wanamfuatisha yeye. Msongamano ni mkubwa sana na mwendo ni taratibu. Kumbuka hapa ni mizunguko saba, mizunguko saba kwa ajili ya tawafu. Na kuanzia hapo unaanza kwa kunyosha mkono, kwa sababu huwezi kugusa Al-Kaaba yenyewe, unatakiwa uashirie kama unavyoona hao kwamba bismillahi Allahu akbar. Lakini wengine wanaenda mbali zaidi, wanang'ang'ania ukuta huo, hawaondoki. Sijui lengo lao ni nini, lakini kinachotakiwa ni kuzunguka kwa ajili ya tawafu. Unawaona sasa wamekamilisha raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza ina maana mzunguko wa kwanza inahesabika ni moja. Kwa hiyo ndio maana wamenyosha mkono na kusema kwanza bismillahi Allahu akbar. Amemaliza mzunguko wa kwanza, anaelekea mzunguko wa pili. Kuna wengine wameng'ang'ania hapo kwenye mlango wa Al-Kaaba, sijui kwa nini wameng'ang'ania mlango, lakini nadhani wenyewe wanadhani labda wakiendelea kugusagusa na kujipakaza mikono labda watapata baraka fulani, lakini haiko hivyo. Kwa mbali unamuona askari yule ambaye anasimamia hapo ili kulinda amani, watu wasije wakaumizana katika eneo hilo la Al-Kaaba. Kwa juu nadhani unaona watu jinsi walivyokuwa wengi, mzunguko, ukubwa wake, wingi wa watu. Utadhani labda kuna maji yanamiminika, lakini si hivyo, ni watu hao wako katika mzunguko wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Wakimaliza hapo, wanaelekea katika eneo la Safa na Marwa. Hebu angalia kinachoendelea hapo. Naam, kumbuka hapa hapaishi watu muda wote, watu ni nyomi la watu. Wewe utadhani sasa hivi watapungua, watapungua, lakini hakuna kupungua watu, ndio kwanza wanazidi.
Kwa hiyo usichague kwamba wakati gani watu watapungua, wewe amua kuingia tu utekeleze ibada yako, kukamilisha wajibu wako. Hiyo ni ibada ya hija inakamilika kwa mtindo huo. Sasa hicho unachokiona hapo ndio makamu Ibrahimu. Makamu wa Ibrahimu ni ndani ya kiboksi hicho kuna ule unyayo wa Nabii Ibrahimu wakati anasimama katika kukarabati ile nyumba kongwe ya Allah, wakati huo akifuatana na mwanawe Ismaili, ndio nyayo yake ama kumbukumbu ya unyayo wake imebaki hapo. Sijui imepatikana vipi, kwa sababu kwenye jiwe uwezekano wa mguu kuweza kuzama ndani ni mdogo sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ameweza kuweka athari hiyo mpaka leo inaonekana.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiyo ndio sasa tunaingia katika Safa na Marwa. Safa na Marwa baada ya kumaliza ile tawafu ya Alifadha, sasa tunamalizia kwa Safa na Marwa. Hapa ni mzunguko wa mwanzo, Safa na Marwa. Kwa Safa kama utakavyoona kibao pale kimeeleza kwamba hiyo ni Safa, tunaelekea Marwa. Utakapofika Marwa utakuwa umefikisha mzunguko wa kwanza. Ni sunna ukifika katika eneo hili unaziona hizo taa za kijani juu, watu wanatakiwa watroti. Kama unavyoona watu wanatroti kwa sababu wamefika katika taa za kijani. Ni sunna kutroti hapa kwa wanaume, kwa wanawake wanaruhusiwa kutembea. Taa za kijani una troti kidogo kuonyesha kwamba bado uko mkakamavu. Hiyo ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kwamba hii mtembeo wa Safa na Marwa mzunguko wake ni tofauti na kule kwenye tawafu. Kule tawafu katika Al-Kaaba unapoanzia pale kwenye jiwe jeusi ama Hajar Aswad, unaanza kwa bismillahi Allahu akbar. Kila utakapozunguka ukirudia pale inahesabika ni raundi ya kwanza, kila utakaporudi tena pale ni raundi ya pili. Lakini Safa na Marwa ni tofauti kabisa. Unapoanza Safa, unapofika Marwa ni inahesabika ni moja, na unapotoka kule Marwa kurudi Safa inahesabika ni mbili. Hivyo hivyo kama umeanzia Safa, unapoanzia Safa katika mizunguko saba unajikuta umemalizia Marwa mizunguko yako saba. Hapa si mahali pa kukimbia, ni mahali pa kutembea. Kumbuka nilikwambia mwanzo kwa kwenye taa ya kijani ndio kwenye trot au kukimbia kidogo kama jogging, lakini hapa ni mwendo wa kutembea tu. Kumbuka tuko katika Safa na Marwa, Safa na Marwa. Lakini leo Safa na Marwa inafanikia juu, sio chini. Kule chini kutokana na msongamano wa watu wameziba njia ya kuingilia chini, huku ni juu, ghorofa ya kwanza. Kama nilivyowajulisha kwanza, unaanzia Safa unakuja Marwa, unaanza Safa unakuja Marwa, na ni sunna na ukifika katika mzunguko huu wa Marwa usome dua maarufu kabisa ambayo ni aya katika Qur'ani inayoelezea kwamba hakika